Nikupe kongole wewe ambaye mpaka hivi sasa tayari umesha subscribe katika channel ya Richsports na kupata zile updates zote za kimichezo, kwani wewe ni nambari moja wa kufahamu ama kujua kile ambacho kinajiri katika ulimwengu wa kimichezo kunako viunga mbalimbali, ambapo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans leo hii wameachana rasmi na kumwaga mchezaji wao ambaye aliitumikia timu hiyo kwa misimu kadhaa na kwa muda mrefu zaidi, ambaye huyu alikuwa ni nahodha wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, alikuwa ni nahodha msaidizi au unaweza kusema nahodha nambari 3 mara baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto akifuatiwa Fiston Kalala Mayele. Basi huyu naye pia alikuwa ni captain wa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo leo hii timu hiyo wametoa tangazo rasmi kuhusu kuachana na mchezaji huyo, ambapo wamemtakia kila laheri huko anapokwenda, na huyu si mwingine basi wenyewe wakimuita Bena 04 MWAISA MTU M'BAD. Jina lake ni Deus Kaseke mwana wa Mbeya huyu, ambapo ameshaachana na klabu hiyo na hivi sasa akiwa na mpango wa kutafuta timu mpya ambayo atakwenda kusajiliwa na kwenda kulitumikia soka lake huko, ambapo hivi sasa timu ya Dar es Salaam Young Africans ikiwa inawinda vikali saini ya Stephane Aziz Ki ambaye huyu hivi karibuni anatarajiwa kutua kunako klabu hiyo. Ndio maana hivi sasa timu ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa wameanza kupunguza baadhi ya wachezaji ambao kwa upande wa mwalimu akiwa hana uhitaji nao katika kikosi hicho na kuendelea kukinoa kikosi hicho kwa kuleta wachezaji wenye hadhi za ari ya juu ili kwenda kuleta ushindani kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo timu ya Dar es Salaam Young Africans kama inavyofahamika inakwenda kuanza katika hatua ya awali, ambapo katika hatua hiyo itacheza mchezo wa nyumbani na ugenini, lakini hali kadhalika kama ikiingia katika hatua ya pili basi pia watacheza mchezo wa nyumbani na ugenini kabla ya kuingia katika hatua ya makundi. Kumbukwe msimu uliopita timu ya Dar es Salaam Young Africans iligonga mwamba katika hatua za mwanzoni mara baada ya kutolewa kwa jumla ya matokeo ya magoli 2-0 dhidi ya timu ya Rivers United kutokea huko nchini Nigeria, ambapo hivi sasa Yanga tayari wameshaachana na Deus Kaseke wakiwa wanaendelea kuwinda wachezaji wengine ili kukifua kikosi chao na kuendelea na mazoezi mbalimbali katika msimu wa pre-season. Kaseke tayari ameshaachana na Yanga. Sasa mengine zaidi yanayofuata, mazuri mengi yanayokujia katika viunga mbalimbali vya kimichezo tutakufahamisha hapa hapa katika Richsports. Usiache kuifuatilia Richsports kwa sababu Richsports ndio chimbo pekee linalokuletea zile zote tamtam za kimichezo. Ama kwa hakika Richsports inakuweka karibu na michezo. Usisahau kusubscribe, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zitakazowekwa katika Richsports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizi. Jina langu ni Abdulrazaki Omari.